Jana jioni alikuwa wodini na alipokuja alikuwa baada ya kupata hiyo ajali alipata shida ya kidogo kama alikuwa confused. Kwa hiyo aliwekwa wodini, alianza kupata maumivu, lakini leo alhamdulillah asubuhi kutoka wodini anaendelea vizuri, tayari anafahamu, anajua nini kilitokea, anajua alikuwa watu wangapi. Kwa hiyo tuna improvement. Alifanyiwa CT scan na ilionekana iko sawa. Kichwa alipata lakini alishonwa na
Nampasua nyuma huku tumshona tumshona sikio tumshughulikia, tumfanyia CT scan iko mzuri, x-ray ya mapua iko vizuri toka jana naona jana namuuliza watu wangapi
Hali gani? Mambo operation inaendelea vipi? Anaumwa kwa hapo inshallah. Hali yako? Ujambo? Tumbo. Tunafanya operation. Unaendelea vipi? Kama Mungu akubariki.
Kwa hiyo bado naendelea na matibabu. Kuna ultrasound ya mguu alifanyika ultrasound. Lakini pia ni sukari, kwa hiyo
Toka hapo.
Miaka miezi mitatu iliyopita
Mhm.
na chango baadaye nikatolewa hii choo iko hapo, naiona iko hapo. Sasa imetokezea mitihani ya kufanya usaha, nimetumbuka usaha mara ya pili baada ya wiki 4 toka kwenye operation ulitoka usaha, nikaletwa hapo akanifanyia fanyia tiba, nikafanya tiba na nikaambiwa baada ya siku 90 ukishapoa utakuja rudishiwa choo chako katika sehemu.
Mm. Kama kawaida.
Imefika mitihani bado wiki 2 tukufikia hizo siku 90, mimba imemwagika
Mm. Mm.
Oh.
Ah, pole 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 mzee, pole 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 pole, utapoa inshallah. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe inshallah, atakujalia upoe inshallah, inshallah.
Amina.
Wala usisikilize na mitihani yake Mwenyezi Mungu, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu.
Usaha mwingi kufika kilo 1.
Na mshukuru Mwenyezi Mungu, ni mitihani yake.
Na wanajitahidi tahidi sasa hivi wameweka kwenye maabara, wakasema baada ya wiki moja wataujua vipi,
Sawa sawa. Basi tuwe na subira.
lakini nakuambia naye
Tunaumia, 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 najua naumia, lakini jikaze, jikaze.
ulipotoka usaha mimi hali ulipotoka usaha mimi hata
Hiyo ni kwa kawaida, lakini kwa kweli matatizo ya maisha ni mengi sana, wala Unguja kwenda wapi kwa haraka? Nchi ndogo sana hii, unakwenda wapi? Mbio, alafu unafukuzana. Sasa wewe mshukuru Mungu kwa umepona. Kwa hivyo ukitoka sasa, uambie wenzako kwamba jamani, hii spidi haisaidii. Sawa? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Karibuni.
Asante.
Huyu anaitwa Haji Juma Machano, miaka 24, moja alipata ajali jana, kwa hiyo amepata tatizo kwenye tumbo, amepata kitu kinaitwa liver laceration. Kwa hiyo alimfanyia surgery yesterday kuweza kumstabilize the bleeding. Baada ya hapo ndo akamleta hapa ICU. Kwa hiyo kwa sasa hivi
Bega bega.
anayo fracture katika bega. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeweka kwenye mashine kwanza, tunamsupport kwenye upumuaji kwake kwa muda. Tukishakuridhika naye tutajaribu kumtoa ili tuendelee na matibabu mengine.
Sasa hivi anazofahamu.
Ufahamu? Ufahamu upo, lakini sasa hivi tatizo lake kubwa ni kupumua. Hapumui vizuri, ndio maana tumemweka kwenye mashine.
Unaweza kumwamusha.
Kwa sasa tumeweka dawa za usingizi kidogo apate kupumzika.
Sawa, bora pumzika.
Haya. Huyu anaitwa Zamir Suleiman Salum, miaka 45.
Dhamiri sana.
Zamir Salum. Haya. Kwa hiyo yeye huyu amepata kifua, amepata matatizo kwenye kifua. Kwa hiyo tumemwekea mpira na tunajaribu kutoa hewa katika mapafu yake. Pia jambo jingine kubwa ni miguu yake. Tumefanya knee amputation. Kwenye miguu yake. Yes, one
Ilikuwa
kwa tuna uwezo kupeleka
Hata hii nyama tu ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto wa kulia umevunjika miguu, lakini wa kushoto ndio mbaya sana. Kashauriana na familia akafanya operation ile lakini chuma ilikuwa imekata yote.
lakini yeye anaweza kuongea.
Zami vipi hali yako?
Nashukuru baba, jambo sana,
Hujambo? Vipi hali yako?
nashukuru sana ndugu fahamu huyu mwanao Abdalla Salum yuko pale nani Saumu ni wazee wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matatizo kwenye tumbo, kwa hiyo alikuwa alipata usaha, alifanyia operation mwezi wa Oktoba, lakini sasa hivi yuko vizuri. Kwa muda wowote tunaweza tukamrudisha kumpeleka wodini. Hana matatizo sana.
Jambo yes. Mungu
Hii ni kesi ya malaria, alipata severe malaria complicated, naye tunashukuru naye yuko vizuri. Kwa hiyo muda wote naye pia yuko vizuri. Sasa wana hapo mwenzio pia wote nao ni malaria, wote walipata malaria.
wote wanao maji inaonekana malaria
Ipo complicated, kuna kesi ambayo iko severe kidogo.
ndio
Mwanamke. Haya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Baba, na masikitiko yangu makubwa sana. Nimeingia tangu Alhamisi mpaka leo Jumamosi sijapata matibabu kwa kweli.
Tangu lini kusema?
Nimekuja Alhamisi.
Alhamisi mpaka Jumamosi.
Mpaka sijatibiwa, mguu unaniuma. Nataka kusema sasa kwa viongozi wangu, ndio wenyewe viongozi.
Huyu alipata ajali amevunjika mfupa wa paja. Kwa sasa hivi matibabu yake ndio hayo, ila matibabu yake baadaye atatakiwa kuja kuwekewa chuma katika paja. Na siku zetu za operation ni Jumatatu na Jumatano.
Siku mbili tu.
Kwa hiyo siku nyingine tunaendelea operation nyingine na Jumatano.
Jumatatu.
Lakini tatizo kubwa mheshimiwa ni kuwa upatikanaji wa
Hali yako.
Taabani kabisa na hawana uwezo na taratibu za kufanya, wanakuwa wanaletwa kwenye medical board na wizara inakuwa inasaidia kununua zile dawa
Hiyo medical board inakutana mara ngapi kwa mwezi?
hata kwa dharura kama ikitokezea.
Kwa dharura wote.
Kwa hiyo ilitakiwa tu daktari wa nafikiri tu
Kesi yake itawasilika.
hiyo, nafikiri bado hajaletwa kwa sababu wanasema wanapanga kumfanyisha mazoezi na baadaye kumruhusu kwenda nyumbani.
Kwa hiyo dawa
Dawa nafikiri alikuwa anatumia mwanzoni mara kadhaa, sasa hivi hahitaji dawa.
sasa hivi haihitaji.
Lakini ndio majuzi watu wa nyuma walikuja watuambia dawa na bado kuna
Wameandika madaktari sasa kwa hiyo
Neurosurgery zile za kusaidia mishipa ya fahamu, lakini hazitibu zile ambazo huwa zinasaidia ganzi, mtu anakuwa na ganzi pia ni kama multivitamin inapatikana kwenye stock yetu ya hospitali wanapewa
Unatarajia lini
na
Kesi iko mahakamani ndio, lakini nasema si polisi wamekuja na huyo aliyefanya si wamemkamata na kesi inapelekwa mahakamani. Sasa utaratibu tusubiri polisi wapeleke mahakamani, alafu mahakama isikilize kesi, alafu maamuzi ya mahakama ndiyo itatekelezwa. Kwa hivyo inshallah,
Msaada wako tu angalau, japo watoto wangu tu angalau wako hali mbaya zaidi.
sawa sawa sawa
Msaada wako tu basi.
sawa.
Haya.
Jambo endelea vipi? Salamu alaikum. Hali yako? Kijana, jambo, hali yako endelea vizuri? Mungu atakuinua.
Toka sasa
Jamani, tuvute nyuma kidogo.
Unanisogeza wapi wewe?
Waandishi, salamu alaikum. Kama mnavyoona, tumekuja kuangalia majeruhi kutokana na kuanguka kwa jumba la Aljaim jana. Kwa maelezo niliyopata, walioathirika ni watu sita, wawili Mwenyezi Mungu kawahitaji na wametangulia mbele ya haki, na serikali inabeba mzigo wote wa mazishi yake na ubani vile.
Wawili wako taabani, hali yao wako ICU, tunaona lakini hali inaendelea vizuri kuridhisha. Wawili hawajambo, wako katika wodi za kawaida hivi, nao vile vile tumewapitia. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana pamoja na wauguzi na wafanyakazi wote kwa jinsi walivyowashughulikia wagonjwa hao. Kazi ya daktari ni kazi ya wito na ni kazi lazima uwache mambo yako yote, uwe na huruma. Kwa hivyo kwa wagonjwa wetu hawa ambao waliathirika, nimeridhika kwamba wanaangaliwa vizuri, na pale ambapo itabidi tupate msaada kutoka kwa wenzetu Dar es Salaam, tutafanya hivyo, kuomba msaada, na wenzetu wako tayari kutupa msaada huu. Lakini pia tumewaangalia wagonjwa wengine, nao vile vile kila mmoja anasema anapata nafuu, kwa kuna malalamiko ya hapa na pale. Moja ambalo mmoja kalalamika ni suala la dawa, wananunua dawa na sera ya serikali kwamba dawa inatolewa bure, lakini tumeelezwa na madaktari na viongozi wa wizara kwamba tatizo ni kwamba hawajatiliwa fedha kwa muda mrefu. Kwa hivyo hili ni tatizo, na tunajua hali yetu tulivyo, na nawaomba wagonjwa na jamaa zao wawe na subira, kwa sababu serikali haitaki hata mmoja aathirike au asitibiwe. Kwa hivyo tutajitahidi inawezekana kama serikali kuona kwamba hospitali zetu zote, sio Mnazi Mmoja, lakini zote pamoja na vituo vya afya wanapata dawa kwa wakati, ili wenzetu ambao wanakuja kutafuta matibabu waweze kupata matibabu na waridhike. Kwa hivyo tutalifuatilia hili tuone tatizo liko wapi na kuhakikisha kwamba priority ni wagonjwa wetu wapate kutibiwa katika hospitali zetu. Kwa hivyo kwa hili huwezi ukalaumu madaktari, kwa sababu madaktari lazima waletewe. Sasa kipi wanaoleta hawa, ndio tuangalie tatizo liko wapi. Kwa hivyo nashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.